Hivi karibuni msanii Diamond Platnumz alialikwa katika tuzo za mwanasoka bora Afrika zilizoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, huku ikisemekana ndio msanii wa kwanza kutoka Tanzania kualikwa katika tuzo hizo kutumbuiza. Sijui kulikuwa na upinzani kati ya Mo, simaanishi Mo Dewji huyu wa Simba, bali Mo Salah na Sadio Mane. Siye watu wa gofu bwana, hata hayo hatufuatilii sana, lakini wako wacheza gofu ambao ni mashabiki wa Simba, Yanga, Man United, Liverpool, Chelsea na kwingineko. Sijui hii imekaje, lakini najua pia wapo wana Simba au Yanga, lakini ni Lugalo, Daji Mkana, Arusha, Molo, Kili au hata Mufindi. Lakini hilo sio kubwa kwetu. Turejee katika tuzo hizo ambapo Sadio Mane aliibuka mshindi katika yaliyojiri. Yasemekana baadhi ya viongozi wa juu wa shirikisho la soka duniani na Afrika waliomba kupiga naye picha. Hatujui kama ni kweli au ilikuwa kwenye ratiba au yeye aliomba kupiga nao picha. Yote heri, wala sio jambo geni kuomba au kuombwa kupiga picha na mtu, hasa kwa watu maarufu kama Nasibu Abdul ama Diamond. Lakini kubwa ni mazungumzo aliyoyafanya na mwanandinga mahiri duniani Samuel Eto'o. Mbali na mambo mengine, inadaiwa ni kuanzisha kituo cha soka, yaani Football Academy hapa nchini, ikiwa ni mazungumzo na matarajio ya Diamond ya muda mrefu waliokuwa wakizungumza na Eto'o. Lakini mwitikio wa wanandinga Bongo kama wamechukulia poa hivi na kama hakuna kilichotokea, kama halijapewa uzito na mijadala na wanasoka, hasa wachambuzi wa soka ambao hufuatilia, hukosoa na kuchambua mambo kadhaa wa kadha kuhusu soka na kutoa ushauri wa aina mbalimbali kwa maendeleo ya soka. Kutokana na hayo basi, acha wanagofu tukushauri, basi bora uanzishe kituo cha michezo na gofu pia iwepo, kwani naamini wanagofu hatutakuchukulia poa tena, na tunakuelekeza eneo Dodoma ambako ni makao makuu ya nchi, ukaongezee nguvu, uwanja wa gofu ukajengwa. Lakini sio mie peke yangu, hata nahodha wa timu ya taifa na timu ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa wanawake ya Lugalo, Hawa Wanyenche, hakusita kukualika. Pengine uanze na uwekezaji kwa timu hiyo ambayo imekuwa tishio ukanda wa Afrika Mashariki na kutoa makombe kadhaa nje ya nchi.
Yeah, Diamond tunamkaribisha sana aje kwenye mchezo wa gofu. Cha pili, akija huku atapata mawazo mengine mapya ya kutunga nyimbo zake nzuri na watu wakapata wafuasi wengi wa tofauti tofauti, sio vijana tu, kwa sababu gofu inacheza na watu wa rika zote. Na zaidi ya hapo tutamsapoti, na pengine akija, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa hata na wale watoto, na watoto pia watapenda mchezo wa gofu. Tunamkaribisha sana.
Gofu pia ina raha yake, aje aone, tutamsapoti vizuri, tutampokea vizuri na ataona jinsi gani gofu ilivyo nzuri na ina performance nzuri kabisa. Aje, tunamkaribisha.
Hivi wewe si ndiye unajiita na mashabiki wako pia wanakuita Simba? Basi Chui mwaka 2019 alifanikiwa kuja kwenye viwanja vya gofu Lugalo, walau kuangalia tu mchezo wa gofu, na tulimpokea na hata kupiga naye picha. Wanamuita sijui Konde Boy, na pengine naye atakuja siku nyingine. Sasa Simba wake msitu, karibu kwenye gofu kama huko hawakuthamini. Usisahau kusubscribe Medani TV na kutufollow katika kurasa zetu za Instagram Golf Tanzania na Medani TV kwa habari mbalimbali. Golf Tanzania.